Majina naitwa Salum Said Hafidh, ni mwenyekiti wa wanafunzi wa Chama cha Afya ya Sayansi ya Mazingira campus ya SUZA Mbweni. Leo Jumapili ya tarehe 6 tumehudhuria hapa Mnazi Mmoja kwa lengo la kuungana na ndugu zetu wafanyakazi wa hapa katika swala zima la usafi wa mazingira ambao unafanyika kwa kila baada mwanzoni mwa mwezi. Kama tunavyojua umuhimu wa mazingira ni moja kati ya njia ambayo maradhi mengi husambaa au husambaa kupitia njia hiyo. Kwa hiyo tumeona ni vyema kuja kushiriki katika usafishaji wa mazingira haya.
Naitwa Grace Adamson, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kada ya Environmental Health Science, chuo cha afya SUZA, campus ya Mbweni. Yaani niko State University of Zanzibar. Tumekuja hapa Mnazi Mmoja hospitali kwa ajili ya kufanya usafi, kujitolea na kuonyesha umuhimu wa usafi wa mazingira kwa jamii. Lakini pia tunajitolea kwa ajili ya kupunguza au kuondoa maradhi ambayo yanatuzingira kama maafisa afya. Ilivyo kawaida yetu ni kutoa elimu ya afya na kufanya kile ambacho tunatakiwa kukifanya, yani kwa vitendo. Kwa hiyo hapa tunafanya kwa vitendo ili jamii inaweze kutuona na kuweza kuiga mfano huu. Tuna jumuiya yetu ya TEHSA inaitwa Tanzania Environmental Health Students Association. Tunajihusisha hasa katika kutunza mazingira, kutoa elimu na umuhimu wa mazingira katika jamii. Kuyatunza mazingira kunaondoa maradhi, kunapunguza vifo ambavyo vingeweza kuepukika, kunapunguza magonjwa ya mlipuko, kwa mfano kipindupindu au magonjwa mengine yote ambayo yangeweza kuzuilika. Kwa hiyo usafi ni afya, wote tujitahidi kutunza mazingira.
Ya mazingira ya afya kutoka Chuo Kikuu cha Taifa SUZA Zanzibar, tukifanya zoezi la usafi kuweka mazingira yetu ya hospitali katika hali ya usafi. Lakini kiujumla ni kwamba hospitali imejipangia utaratibu kwamba kila Jumapili ya mwanzo wa kila mwezi inakuwa inafanya zoezi hili la usafi, na sote tunashiriki, viongozi, madaktari, wauguzi, kuja kufanya usafi katika hospitali yetu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu, sio kwamba limefanyika leo tu. Na hili limeanza toka Oktoba mwaka jana. Lakini kama unavyojua watu wetu nao wanahitaji uongozi, wanahitaji usimamizi. Kwa hiyo sisi viongozi tukitoka tukaonyesha mfano, then inakuwa rahisi kidogo kwa mwananchi wa kawaida naye kuona umuhimu wa ile shughuli ya usafi.